Najua maisha safari mi bado sijafikaga, long way to go, ila naiona fadhali kulala uhakika na kula soka before. Debe kwa Zizi Ali Mbagala, Tandika, Kimara na Kariakoo, Geto na Kibatari, kiangazi masika, jua mvua.
Si mfunge.
Breaking news, kuna gari imechoma hapo Githurai 45 kwa roundabout. So guys, kama uko na gari yako na uko hii Nairobi, avoid Githurai roundabout. Avoid Githurai roundabout, avoid Outer Ring Road, avoid Thika Road. Guys, ni kubaya guys. Kuna mtu amechomewa hapo Mercedes Benz hapo Githurai roundabout. Manze, kama uko manze, hata kama weka gari mahali, wachana na gari guys. Kama uko kazi na gari, wacha gari huko. Gari zimeanza kuchomwa guys. Kuna gari imechomwa hapo Githurai 45, ilikuwa Mercedes Benz, sijui GLE. So guys, watu wamekasirika, watu wamekasirika. Ebu kaa mahali huko. Kukikuwa sawa nitakuja niwaambie. For now hizo ndio breaking news. Thank you. Tunaandamana juu ya mafuta.
Jambo la kwanza, nimekuja hapa maneno ya stima. Watu wa Embu muliniambia ya kwamba hapa Embu bado tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli?
One time. Angalia itangi haina mafuta.
One term.
Two term ya Yesu kurudi.
Tuta na kichwa kubwa bila akili.
Uko sawa wewe?
Kasongo, kumbe wewe ulikuwa mwizi.
Kati yangu mimi na wale wezi ni nani?
Kama hutaki kuitwa mwizi, basi wacha tukuite keng'ei. Wewe ulikuwa muuaji.
Ni kweli.
Umepora Kenya, umeuza kila kitu.
Kabisa.
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo Kenya hiyo. Hiyo Kenya hiyo.
Mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta, wanaanza mambo ya fitina, ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremke.
Prices of petroleum products in the country, because in Nairobi, a litre of petrol will now retail at 214 shillings 25 cents. That is up from the previous price or the current price of 197. It will be changing at midnight.
Us to feel stupid.
Why the double speak, Mr. President?
So they want us to think stupid. So they want us to feel stupid.
Na anaenda kuzindua kitu inaitwa University of Nyamira for the fifth time. Mara ngapi?
Ilikulwa. Walikula.
They come to you during election time with promises, but once they get what they want, those promises disappear.
Call everybody, hata hii mzee yetu Tinga atamgo.
How come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? So, and yet the fuel being sold in Uganda goes
Thing nataka kusema, another thing nataka kusema kwa media, Kasongo akipita kura atatuambia alitoa wapi kura.
One time.
Angalia itangi haina mafuta.